Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante. Hamisa Mobeto, moja kati ya mwanamke ambaye amezaa na Diamond Platnumz. Mara nyingi Hamisa Mobeto sio mtu wa kuzungumza sana, ni mtu wa kufanya vitendo. Zari the Boss Lady, Tanasha Donna wameonekana kuwapeleka watoto wao kwa Diamond Platnumz, lakini Hamisa Mobeto imeonekana tofauti kabisa. Leo kupitia account official ya Diamond Platnumz ameonekana kumposti mwanawe Dylan akiwa nyumbani kwake. Mtoto huyo ameonekana akiwa katika tunzo maarufu sana za Diamond Platnumz. Ameonekana akiwa mbele ya kabati lililohifadhiwa tunzo za Diamond Platnumz, huku Hamisa Mobeto kutoonekana hapo. Hii ina maana kwamba Hamisa Mobeto hakuruhusu kupeleka mtoto kwa Diamond Platnumz, ila Diamond Platnumz alienda kwa Hamisa Mobeto na kumchukua mtoto. Na mara nyingi watu wanasema kwamba inafaa zaidi baba yeye ndo awafate watoto, sio watoto wamfate baba. Ikiwa baba amemisi watoto, basi lazima yeye achukue hatua ya kufuata watoto hao. Lakini ujio huu wa mtoto wa Hamisa Mobeto anajulikana kwa jina la Dylan umekuja tofauti kabisa. Tumeona baada ya Zari kuwapeleka watoto wake, yani Priscilla na Nila, Mama Diamond Platnumz ameonekana kuwasapoti sana watoto wa Zari the Boss Lady, na hii sio mara ya kwanza. Mara nyingi Mama Dangote amekuwa akiwaposti hawa watoto na kushare vitu mbalimbali pamoja nao, lakini watoto wa Hamisa Mobeto yani Dylan amekuwa hakimsapoti. Leo watu wengi walikuwa wanaangalia, je, Mama Dangote angeweza kumposti mtoto huyo Dylan ambaye ameenda kwa baba yake Diamond Platnumz? Lakini mpaka sasa Mama Dangote hakuweza kuposti chochote, bali picha ya mwisho aliweza kumposti Tiffah, mjukuu wake alozaliwa na Zari the Boss Lady. Kumekuwa na ugomvi mkubwa kati ya Mama Diamond Platnumz na Hamisa Mobeto kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba mtoto wa Hamisa Mobeto sio mtoto wa Diamond Platnumz. Yaani mtoto huyo Diamond Platnumz amebambikiziwa, sio wake halisi. Lakini imeonekana Diamond Platnumz kupuuzia hizo habari, kwani mwenyewe anasema kwamba watoto wote ni wake mpaka yule Dylan. Lakini imekuwa tofauti kwa Uncle Shamte, Mama Dangote, Queen Darleen na watu wote walio katika familia ya Mama Dangote kwa mtoto wa Hamisa. Mtoto huyo anaonekana kupewa sapoti ndogo kulinganisha na watoto wengine ambao Diamond Platnumz amezaa nao. Na hii inadhihirisha wazi kwani Mama Dangote amekuwa akifananisha sana watoto hao. Anasema kwamba mtoto alozaa na Tanasha amefanana sana na Diamond Platnumz, lakini watoto ambao wamezaa na Zari the Boss Lady wamefanana sana na yeye mwenyewe. Anasema hawa ndiyo kopi yangu. Hamisa Mobeto mpaka sasa hakuweza kuposti kitu chochote kutokana na kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Amekaa kimya kuangalia upepo unaendaje. Hamisa Mobeto mara nyingi huwa ni mtu wa msimamo, hataki masihara anapoamua jambo lake. Hii imekuwa tofauti na wanawake wengine ambao Diamond Platnumz amezaa nao. Tunaona kwamba Tanasha aliulizwa kwamba kwa nini watoto wako mpaka leo hawajaenda kumuona baba yao. Hamisa Mobeto alijibu kwamba watoto sio lazima wapelekwe, baba ana haki na lazima yeye awafuate watoto ikiwa baba amewamisi watoto. Hilo ndilo lilikuwa jibu la Hamisa Mobeto. Hamisa Mobeto ameonekana kuwa na tofauti na Mama Dangote siku nyingi tu, na hii inaonekana kwamba Mama Dangote anasema kwamba Hamisa Mobeto alifanya makusudi kuweza kuzaa na Diamond Platnumz ili kuweza kupata jina kubwa hapa Bongo na biashara zake ziende vizuri, kwani Diamond Platnumz ana jina kubwa ndani na nje ya Tanzania. Ijapokuwa Hamisa Mobeto hakutaka kuzungumzia zaidi kuhusiana na jambo hilo, huku watu wengi wakisema kwamba mtoto ambao amezaa na Diamond Platnumz ni mtoto wa msanii Jaguar kutoka pale nchini Kenya. Ukiangalia sura ya mtoto wa Hamisa Mobeto na sura ya Diamond Platnumz, kusema kweli haziendani. Mtoto huyu anaonekana sana kufanana na mama yake, hata rangi amechukua rangi ya mama yake Hamisa Mobeto. Sasa hii imeleta wasiwasi mkubwa sana kwa mashabiki na familia kwa ujumla ya Diamond Platnumz kusema kwamba huyu mtoto huenda huyu mtoto sio wa Diamond Platnumz. Mara nyingi watu mbalimbali ambao wanafuatilia maisha ya Diamond Platnumz wamekuwa wakisema kwamba huenda mtoto huyu sio Diamond Platnumz, kwani mtoto huyu hana vibe ukilinganisha na watoto wengine ambao Diamond Platnumz amezaa na wanawake wengine kama Zari the Boss Lady na Tanasha Donna. Mtoto huyu amekosa upendo wa bibi, kwani bibi amekuwa hamposti. Hakuna hata siku moja bibi amemposti huyu mtoto Dylan. Amekosa matunzo ya bibi. Hamisa Mobeto anakuambia ikiwa mtoto atakubalika au asikubalike, yeye ataendelea kuwa mwanangu na mimi ndiyo mama yake. Mama yake niko hai, atapata matunzo yote ambayo anahitaji akiwa kama mtoto, na mimi aendelee tu kunipa heshima yangu kama mwanamke ambaye nimeshawahi kuzaa naye. Hamisa Mobeto huwa haongei sana, bali anafanya vitendo. Diamond Platnumz hakuongea sana baada ya kuposti hiyo picha, aleka ishara ya upendo na kuweka makopa tu na kuonyesha kwamba mtoto huyo bado anamkubali na anakubali kwamba huyo mtoto niyo mwanawe. Hakubaliana na mama yake ambaye anasema kwamba mtoto huyo sio mtoto wake. Wewe una maoni gani kuhusiana na kile ambacho Tanasha Donna amekiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram? Drop comment yako chini.